Kuna kitu itabidi tujue kwenye safari zetu za maisha kwamba kuna watu ambao wanakuja kama vikwazo. Sasa leo nataka tushare grupu la watu ambalo linakuwa kikwazo sana kwenye safari zetu za mafanikio, ambapo grupu hilo ni SNIOP. Grupu la watu SNIOP limeelezewa na Zig Ziglar kwenye kitabu chake cha Born to Win. Zig Ziglar ameeleza kwamba SNIOP ni wale ambao wana mitazamo negative, kwa maana kwamba labda kama wewe unafikiria kitu positive ambacho unahitaji kusuccess kwa muda fulani, wao wanakuja na negative. Kwa kifupi ni kwamba ni watu ambao hawaamini kwenye mafanikio ya wenzao. Aidha hao SNIOP ni wale ambao walishawahi kufeli. Kwa hiyo kufeli kwao wanaamini hata wengine hawawezi wakafanya kwa sababu wao walifeli. Kwa hiyo inashauriwa na Zig Ziglar kwamba ni lazima tunapotengeneza mafanikio, kufikia mafanikio na maono yetu, lazima tutengane na SNIOP. Tujue wapi ni vikwazo katika mafanikio yetu ambapo ni SNIOP, tuepukane nao, tujitenge nao, au tusishare big dream na SNIOP, kwa sababu tukishare nao moja kwa moja watatuangusha. Tukishare nao moja kwa moja wataleta negative ambazo zitakuwa zinatuumiza, negative ambazo zitakuwa zinatuvunja moyo. Sasa Zig Ziglar kwenye kitabu chake cha Born to Win ametushauri namna ya kuondokana na SNIOP. Moja, unaweza ukajitenga nao. Cha pili, unaweza usishare nao big dream ambao unafikiria kuipata kwako baadaye. Cha tatu, ameshauri kwamba jaribu kutafuta watu ambao sio maSNIOP, kwa maana wale watu ambao wenyewe wanaamini kwenye uwezo wa watu, wanakuambia unaweza, unaweza, wanakuencourage, wanakupa different ways za kufika kiurahisi kwenye mafanikio yako. Yes, we have to do wonders. This is what is not ours.